Ni kaburi la aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 aliuawa kwa kupigwa risasi. Na leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya maadhimisho na kumbukumbu ya kifo chake, ikiwa ni pamoja na kumwombea dua na kuweka mashada ya maua katika kaburi lake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, inaomba sasa nikupitishe kwenye ratiba yetu katika kilele hiki cha maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muda mchache ujao kuanzia hivi sasa, Mheshimiwa Rais, tutaanza kuweka mashada ya maua katika kaburi hili kwa utaratibu ambao utatangazwa. Mara baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Rais pamoja na baadhi ya viongozi tutahamia upande wa kaskazini mwa kaburi hili kwa ajili ya pamoja na sala ambazo zitaongozwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini watakaotajwa hapo baadaye. Kukamilika kwa dua pamoja na sala ndio kutakuwa mwisho wa ratiba yetu ya kilele cha maadhimisho haya. Tunatarajia Mheshimiwa Rais uendelee na ratiba zako nyingine za ujenzi wa taifa hili kama ikikupendeza, mara tu baada ya dua pamoja na sala. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, inaomba sasa tuendelee na utaratibu wa uwekaji wa mashada ya maua katika kaburi hili. Mheshimiwa Rais, tutaweka mashada ya maua idadi 6 katika kaburi hili ifuatavyo. Shada la kwanza litawekwa nayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Shada la pili litawekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Shada la tatu litawekwa na Jenerali Venansi Salvatore Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, kwa niaba ya wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Shada la nne litawekwa na kiongozi wa mabalozi wadogo hapa Zanzibar. Shada la tano litawekwa na mwakilishi wa familia ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, na shada la sita na la mwisho litawekwa na mwakilishi wa wazee wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutoa utaratibu huo, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, inaombwa utuongoze katika tukio la uwekaji wa mashada ya maua. Karibu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa uweke shada la maua. Jenerali Venansi Salvatore Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania, inaomba uweke shada la maua. Kiongozi wa mabalozi wadogo Zanzibar, balozi wa India, Mheshimiwa Balozi Bhagwat Singh, inaombwa uweke shada la maua. Mwakilishi wa familia ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, Balozi Ali Karume, inaombwa uweke shada la maua.
Mwakilishi wa wazee wa Chama cha Mapinduzi unaombwa uweke shada la maua. Mheshimiwa Rais, na huo ndio mwisho wa uwekaji wa mashada ya maua. Inaomba sasa tuhamie upande wa kaskazini wa kaburi hili kwa ajili ya dua pamoja na sala.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.